Naam, hatimaye leo tarehe 17 Machi mwaka 2024, Aishi Salum Manula goalkeeper Tanzania One kutokea katika upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba leo rasmi amefungua duka lake ambalo linapatikana jezi kabisa za mpira, jezi za aina yoyote, nguo za aina yoyote unazozijua wewe za kuchezea mpira zinapatikana hapo katika duka hilo. Duka lake ni nzuri kiukweli, lina muonekano, lina mvuto. Ukiangalia kuna jezi, lakini pia kuna viatu, kuna mpira, kuna bukta hapo, kuna kila kitu yani ambacho unakifahamu yani ambacho kinahusika kwenye masuala ya kucheza mpira yani. Kiukweli duka lake amelipangilia kinoma noma, kuna vitu vizuri sana vya kuvutia kama hivyo unavyoona, labda kali kabisa viatu kwa ajili ya kucheza mpira, lakini kuna mpira pia ambayo inapatikana hapo. Haya, kitu ambacho hiki ambacho ameweza kukifanya Aishi Salum Manula ni kwamba kurahisisha ili watu waweze kupunguza zile gharama za kwenda huko nchi ya nje kwenda kununua vitu. Hizo ni socks kabisa, ni zinapatikana kabisa hapo. Lakini pia yeye mwenyewe kitu kingine ambacho ameweza kuzungumza, amesema kwamba vitu vyake bei yake sio kubwa wala sio ghali, ni bei tu ya kawaida. Kwa hiyo amefanya hivyo ili kuweza kurahisishia Watanzania waweze kupata vitu kwa bei rahisi kabisa, lakini sehemu ambayo ni karibu kabisa, ambapo sio kutumia gharama kubwa kabisa ni. Lakini sehemu yenyewe location kabisa, sehemu ambayo inaitwa King and Queens ndio sehemu inaitwa hivyo yani. Sehemu inapatikana Kinondoni Mikocheni kabisa, hapo tu ndio inapatikana Kinondoni. Hii sehemu inapatikana Kinondoni Morocco, hapo ndio inapatikana sehemu hii ambapo duka lake lipo kabisa hapo Kinondoni Morocco, hapo ndio duka lake lipo la Aishi Salum Manula, ambapo kila kitu kabisa kinapatikana hapo, jezi kama hivyo tunavyoziona hizo. Golikipa huyu Aishi Salum Manula ni golikipa ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa kudaka mpira, licha kwamba sasa kiwango chake kimekuwa kimeonekana kwamba kimekuwa ni cha kawaida, lakini hatimaye amekuja na ubunifu mwingine wa hali ya juu kabisa wa hiki kitu ambacho ameweza kukifanya. Yeye mwenyewe ametambua kabisa kwamba unapofanya kazi basi usitegemee kazi moja, basi inabidi kidogo angalau unawekeza pembeni. Unajua watu wengine wakifanya kazi basi unakuta tu analizika na kazi moja tu, anaacha kuweka kazi nyingine ya akiba ya pembeni. Lakini Aishi Salum Manula yeye ambacho ameweza kukifanya bado anadaka mpira katika upande wa klabu ya Simba, lakini pia ameweza kuona aweze kuzindua duka lake lingine jipya kabisa ambapo pia litakuwa linamuingizia pesa kabisa. Hii ni akili moja matata sana, maana wengine basi akipata tu ajira sehemu moja basi anatulia na kazi moja tu, anaacha kuweka kazi nyingine ya akiba ya pembeni. Lakini Manula yeye alichokifanya tu ni kuamua kujiongeza, ameona tu aweze kujiongeza kabisa kwa kufungua duka kabisa ili kali kabisa ambapo kila kitu kinapatikana kama hapo tunapoona jezi bukta kabisa, jezi kali kabisa ambazo timu yote inaweza kupata jezi hapo na ikavaa na ikaendelea kufanya mambo yake fresh yani. Tunaona jezi ambazo zina muonekano mzuri wa kuvutia, raba kali, buti kabisa, viatu vizuri kabisa kwa ajili ya kuchezea mpira. Ni mabuti mazuri kabisa, viatu vikali kabisa, socks kabisa kali nzuri hapo za kuonekana, muonekano mzuri, zinapendeza. Ni akili kubwa kabisa ya ubunifu hali ya juu ambayo ameweza kuifanya Aishi Salum Manula, goalkeeper Tanzania 1 kutokea katika upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, licha kwamba sasa hivi amekuwa akisemwa sana kwamba kiwango chake kimeshuka shuka, yani kwamba ni bora Alisson kuliko Manula, lakini yote amesababishwa na yeye kwamba tokea alipopata majeraha, majeruhi aliyopata yale ndio yaliyopelekea yeye mpaka kupelekea kiwango chake kiweze kushuka sasa hivi, lakini bado sasa hivi anaelekea kwenye ubora wake, mambo sio mabaya, mambo ni mazuri sasa hivi, lakini kwa akili kubwa yeye ambayo ameifanya ni kitu kizuri sana, ubunifu. Watu wengine bidi pia wajifunze, unapopata ajira, unapopata kazi, basi usitegemee tu kazi moja hiyo, basi inabidi angalau ujiwekeze pembeni huko na wewe uweze kufungua angalau hata kibiashara chochote kile ambacho kinakuingizia pesa, kwa sababu ukiwa umeajiriwa sometimes unaweza kushangaa labda mshahara hujaingia, lakini kama una kazi yako nyingine pembeni huko na kuingizia kipato, basi ile pesa inapatikana pia inakusaidia kusolve baadhi ya matatizo hapa na pale. Sometimes unakuta mtu na familia, una watoto wanasoma, basi wanahitaji labda matumizi mbalimbali ya shule, basi unapokuwa na kazi nyingine pembeni kwa chana ile kazi ambayo unakuwa unaifanya nyingine, basi nakwenda kusave kwa namna moja ama nyingine. Kuwa na kazi mbili mbili ni vizuri sana kwa hapa mjini. Tunaona duka lake jinsi ambavyo lilivyo zuri, muonekano wa vitu hivi ambavyo vinapatikana katika duka hilo la Aishi Salum Manula ni ubunifu hali ya juu ambao ameweza kufanya, ni akili kubwa, na vijana wengi siku hizi kujiongeza huwa hawawezi, yani wanashindwa sana kujiongeza, lakini kwa kitu hiki ambacho Aishi Salum Manula ambacho amekuja nacho kitu kizuri sana. Ikitokea hata kama baba ameweza kustaafu labda kucheza mpira hivyo nini kudaka, basi katika biashara hii ambayo amezindua amefungua itaendelea kumuongezea kipato cha pesa kama kawaida yani, maana yeye ategemee mpira tu, ndio hiki kitu ambacho ameweza kukifanya. Tena kingine hiki basi kitakuwa kinamuongezea pesa, itakuwa ni sehemu moja nyingine tena kuweza kumuongezea yeye kipato cha pesa kabisa, na maisha yake yataendelea kuendelea kama kawaida. Aishi Salum Manula goalkeeper namba 1 kutokea katika upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye Kiukweli ni Tanzania One kutokana na jinsi ambavyo wanadaka, jinsi ambavyo ana kiwango cha hali ya juu kwenye kudaka mpira. Aishi Salum Manula goalkeeper Tanzania One, furaha ya mashabiki wa Simba Sports Club. Licha ya kwamba katika magoli ya 5-1 iliyofungwa Simba dhidi ya Yanga, yeye ndo alifungwa, lakini hakubali, ameamua kuja na kitu kingine kipya kabisa kwa ajili ya kuwafurahisha Watanzania wenye vilabu mbalimbali. Unaweza kujipatia jezi yako kabisa hapo kali, t-shirt kali, jezi kwa ajili ya kuvaa ya kuonekana ya muonekano mzuri kwa ajili ya mpira, bukta kali kabisa hiyo ukavaa kwenye upande wa mazoezi pia unaweza ukavaa na ukaingia mtaani nini, maisha yakaendelea kusonga tu fresh, yani hamna noma kabisa, mambo yakaendelea kwa ya moto kabisa yani. Ubunifu mkubwa sana wa hali ya juu kabisa kwa hiki kitu ambacho ameweza kufanya leo Aishi Salum Manula leo tarehe 17 Machi 2024, kitu kizuri kabisa amazing ambacho ameweza kufanya Aishi Salum Manula. Kwa hiyo unaweza kufika kuhitaji bukta nini, vyovyote, viatu nini, usipate shida, unaingia tu hapo King and Queens hapo Kinondoni, Morocco, hapo unapata kabisa vitu hivyo na unaenjoy. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe ili siku zote uendelee kuenjoy. Shukrani.